2022. Tulikuwa tu tunaangazia maandalizi ya kura katika maeneo mbalimbali. Hivi sasa nataka kukupeleka katika kaunti nambari 32, kaunti ya Nakuru iliyo na maeneo bunge 11. Marian Nyambura na Ivan Zasiba wako huko kuhakikisha kwamba hukosi lolote. Marian, hujambo? Je, shughuli ya kusambaza vifaa vya kura katika maeneo bunge na vituo vya kura katika maeneo bunge haya imeanza?
Na Mashirima, ni kwa kweli kwamba maandalizi yako kabambe ama kile ambacho tumeweza kuarifiwa, ila kwa sasa ni kuwa usambazaji wa vifaa hivi vya kupigia kura havijaweza kusambazwa kufikia katika vituo vya kupigia kura. Kwa sasa tuko katika eneo ambalo katika shule ya upili ya Moi Secondary ambapo ni eneo bunge katika eneo bunge la Nakuru Magharibi, ambapo ni eneo ambalo kama unavyoona kwa sasa ni bado baadhi ya maafisa wanatarajiwa kuweza kusambaza vifaa hivi. Tumearifiwa kuwa kuna vituo 177 katika Nakuru Magharibi kati ya vituo 2055 katika kaunti ya Nakuru, ndipo sasa tunaweza kuona vifaa hivi vitaweza kusambazwa katika eneo bunge la Nakuru Magharibi. Lakini moja kwa moja niweze kuzungumza na yule ambaye anasimamia zoezi hili zima katika Nakuru Magharibi aweze kutupa taswira kamili kuhusiana na zoezi hili zima. Labda Moses, ukiweza kuungana nami hapa uweze kunieleza. Tunaelewa kwamba umeshasema kwamba matayarisho yako shwari, kila kitu iko kabambe. Pengine tutarajie vipi kutoka kwako katika zoezi hili la kuweza kusambaza vifaa hivi muhimu? Nitakushikia.
Asante sana. Kwa majina naitwa Moses Ahete. Mimi ni returning officer of Nakuru Town West constituency, na naweza kusema ya kwamba kwa saa hii sisi tuko tayari kwa hii uchaguzi ya kesho. In the next 2 hours we are going to be dispatching the materials to the polling stations. As you can see, all arrangements have been made. All our ballot papers arrived in time. All our poll officials have been briefed. All our security are in place. So we are just expecting that at exactly 11, we are going to pair the security and the presiding officers, and then they start picking the materials for the polling stations. We expect as a constituency to ensure that by 4 p.m., all the polling stations would have received materials at the polling stations. No. Yes. And at the same time, we expect all our officials to spend with the materials in readiness for tomorrow. We expect all the polling stations to be opened at 6 as the law provides, and therefore we are very ready and set.
Je, pengine katika vituo hivi vyote 177 kuna tashwishi yoyote ambayo labda imeweza kuwa imetokea kati ya sasa, wengi wakitarajia kuwa chini ya siku masaa 24 Wakenya wataweza kutekeleza their democratic right?
Kwa sasa hatujasikia maneno yoyote. Tuko na 177 polling stations, two of which are prison. Maofisa wa hii uchaguzi walienda jana kwa hizo vituo, wakakagua, wakaona vituo zote ziko ready kuchukua hiyo jukumu ya election ya kesho.
Naam, shukran. Pengine tu nizungumze na yule ambaye kamanda wa polisi katika eneo hili la Nakuru Magharibi, Edward, pengine uweze kunieleza matayarisho kiusalama iko vipi kufikia sasa, ikizingatiwa kuwa ni chini ya masaa 24 kabla ya uchaguzi mkuu?
Thank you. This Nakuru West Town Sub-County. In fact, security is well prepared. Already, we have deployed officers in 177 polling centers. Each will be having 2 officers. Then at the tallying center, we have got 20 officers. And we have got officers who are ready for patrols and response. So in terms of security, we are very much ready. Yes.
Je, kuna tashwishi yote labda inaweza kuwa ilitokea hapo awali ama kwa sasa, ikizingatiwa kuwa Wakenya wengi wanasubiri kutekeleza their democratic right?
So far, so good. The whole of Nakuru West sub-county is calm. Campaigns ended on 6th at 6 p.m.
And currently there is calm. We have patrolled the areas, we have checked the polling stations, and all the voters are upbeat. They are ready to vote, and this peaceful environment. Thank you.
Shukran, shukran. Mashirima, kama ulivyosikia ni kwa kweli kwamba kila kitu kiko shwari hapa katika eneo hili la Nakuru Magharibi, ama ukipenda ni eneo bunge moja kati ya maeneo bunge 11 katika kaunti ya Nakuru, tukiarifiwa kuwa maneno yote sasa yako shwari. Kile ambacho kinaendelea kwa sasa ni kuwa baadhi ya wale ambao wanaendeleza zoezi hili zima la kuweza kuhakikisha kuwa vifaa vyote ambavyo vitaweza kusambazwa katika vituo 177 katika eneo bunge la Nakuru Magharibi ziko shwari, na baadhi ya wale ambao watasimamia zoezi hili wataweza kupata viti hivi vyote, ikizingatiwa kuwa imebakia takriban saa moja tu kabla ya saa 5 kufika, ambapo ndio wataanza kusambaza vifaa hivi kwenye vituo hivi vyote. Kwa hivyo tutasalia tu hapa kujuza mtazamaji wetu hatua kwa hatua kile ambacho kitatokea hapa katika kaunti ya Nakuru, ikizingatiwa kuwa wapiga kura katika kaunti ya Nakuru ni zaidi ya milioni 1 ambao wamesambazwa katika maeneo bunge 11 na zile maeneo ya kupigia kura 2055.
Naam, Marian, asante sana kwa kutupasha yanayojiri katika kaunti ya Nakuru.